Hallelujah.
Amen.
The secret in prayer that if you pray,
Kitu yenye iko kwa maombi, ukiomba,
this capacity of prayer,
kuna maombi tofauti.
we have some prayer, some powers.
Tuko na maombi zingine ziko na nguvu.
Some prayer, some powers.
Kuna maombi zingine ziko na nguvu.
And we have more prayer, more powers.
Na tukiomba zaidi kuna nguvu zaidi.
We have much prayer, much powers.
Tuko na maombi zaidi iko na nguvu zaidi.
So we have three kinds of prayers.
Tuko na maombi aina tatu.
There's some whereby you just pray for formality that you are praying.
Kuna zingine utaomba tu kama kawaida, iko na nguvu.
It has some powers. And there are more prayers whereby you are praying vigorously.
Kuna maombi zingine unaomba zaidi,
It has more prayer, more powers.
iko na nguvu zaidi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Then we have much prayer.
Kuna maombi yenye iko mingi,
It has much power.
iko na nguvu mingi.
So you can check where your prayer belongs.
Unaweza tazama ama ujue kwenye maombi yako iko.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Because where you have a communication with God is through prayers.
Kwa sababu kwenye watu tunaongea na Mungu ni kupitia, ni ndani ya maombi.
And sometimes back I taught something like a prayer, key points of prayer power.
Na hapo nyuma alitufunza kuhusu vitu za kuangalia kwa maombi.
The points that hurts your prayer power.
Kuna vitu zenye ziko na nguvu kwa maombi yako.
It hurts power when you pray.
Iko na nguvu ukiomba.
The 8 key points of prayer power.
Kuna mafunzo hayo 8.
That when you pray, you put in your prayer and become more powerful.
Yale ukiomba ukiziweka kwa maombi yako inakuwa na nguvu.
So I will come to revisit it one time again,
Atakuja tena kuzifunza tena.
so that you may know that when you pray, for your prayer to be effective, there's something you have to add.
Ili wakati unaomba ujue ya kwamba kuna vitu yafaa uongeze,
For your prayer to be that powerful.
ili maombi yako iwe na nguvu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We were told to pray
Tuliambiwa tuombe
and to read our Bibles.
na tusome Biblia zetu.
Glory to Jesus. There is secret in the Bible.
Kuna secret ndani ya Biblia.
So if you don't have a Bible, please make sure you buy your Bible.
Kama una Biblia tafadhali hakikisha umenunua moja.
Let me see those who have a notebook when they're coming to church.
Wangapi wako na kitabu cha kuandika wakikuja kanisani?
Even if you are sharp by brain,
Hata kama uko sawa kwa ubongo,
even if your brain can hold the whole of the units,
hata kama akili yako inaweza beba vitu zote,
the way we cannot hold everything in the Bible, even if you read it for many years, we will not hold all of this in your head.
hata ukisoma Biblia yote huwezi beba hizi vitu zote.
You cannot understand something or get it at the back of your brain and then you think you will live there for life.
Huwezi elewa kitu alafu uziweke kwa ubongo yako udhani utaishi hapo kwa maisha yako yote.
If you are learning, you must take notes down.
Kama unasoma lazima uiandike chini.
And you see those who are learning, they have a certain note with the tiny writings.
Unajua wale wenye wanasoma wako na kitabu ingine kadogo ya kuandika vitu za maana, na hizo ni vitu za maana za haraka.
That is summary for quick references. So that when you think of something, you can refer very quickly.
Wakati umekumbuka kitu unaweza enda pale na uziangalie.
So they have notebook whereby they are taking notes.
Wako na kitabu ingine ya kuandika hizi,
And besides that, there's another note or papers whereby they make some quick references.
na hata kuna karatasi ingine tena ya kuandika vitu za haraka.
Your brain cannot hold everything that you've been taught from your childhood.
Akili yako haiwezi beba Kila kitu umefunzwa kutoka utotoni.
That's why you can see somebody be very bright, like even though if he goes to exams, then he will fail the exams.
Unapata mtu ako sawa, ako na shujaa, lakini akifika kwa mtihani anaanguka.
No, that is foolish. That's why he's failing exams.
Si ati sababu yeye ni mjinga ndio sababu ameanguka.
Know that those who are failing, they're fools.
Si ati sababu wale wenye wanaanguka ni wajinga,
But they were not smart in taking their notes.
lakini hawakuwa sawa wakati walikuwa wakiandika.
They had notebooks and their notes are perfect and well decorated.
Walikuwa na vitabu na vitabu zao ziko sawa pia.
Likewise, if you go to notes of ladies, they are well decorated.
Na ukienda kwa wasichana ama wa mama,
You'll get several kinds of pens written on that notebook.
utapata wameandika vizuri na kalamu tofauti.
They get a black written in black, blue, red, and green.
Utapata wameandika na kalamu tofauti tofauti.
Glory. Their notes are much decorated and good for references.
Na ukizitazama utaona kama ziko sawa kusoma.
But if they go to exams, at times they may not pass the exams
Na saa zingine wakienda kwa mtihani hawapiti mtihani,
because they never concentrated on the notes of references.
kwa sababu hawangeweza kufuatilia vitu waliandika.
That's why this term to refer.
Hiyo ndio sababu inafaa tunatazama ama tunaangalia.
And in a spiritual world, we call it a meditation. You meditate on it.
Kwa ulimwengu wa kiroho inafaa tunanena juu zao.
So once you've been taught, when you go home, you meditate on.
Wakati ushafunzwa, ukienda nyumbani unanena juu zao.
And when you meditate, you refer
Wakati unaongea juu zao unaangalia imeandikwa na wapi.
from the references. Glory to Jesus.
Amen.
So now when exams come, they are fit to pass the exam.
Wakati mtihani itakuja, uko sawa kupita mtihani.
You'll be walking their heads up because you are sure with the exams.
Utakuwa unatembea ukiinua kichwa sababu uko sawa na mtihani.
Because you know you are well prepared for that exam.
Kwa sababu unajua ya kwamba uko sawa kwa mtihani.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
And there's a time my child was complaining about stomach, stomach.
Kuna wakati mtoto wake alikuwa akisema tumbo tumbo.
That day I never prayed for the child.
Hiyo wakati angeweza kumwombea.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So they were complaining stomach ache, stomach ache, stomach ache.
Alikuwa akisema tumbo tumbo.
And that time I was told about, I think it was just that stomach ache.
Na hiyo wakati akaelezwa kuhusu hiyo tumbo.
Then I said, we cannot pray for everything.
Na akasema hatuwezi ombea kila kitu.
So when I talk that way, you may think that maybe I'm too that serious. So
Wakati aliongea wakaona ni kama ako serious.
we cannot pray for everything. Go and sleep.
Alisema ya kwamba hatuwezi ombea kila kitu, enda ulale.
Glory to Jesus Christ. I only put my eye on him and I ordered him to go and sleep.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I've not got the complaint till date.
Na yeye aliweka tu macho yake kwake na akamwambia enda ulale.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Because I'm sure over the devil that is working there.
Kwa sababu alikuwa na hakika kwa maadui yenye inatumika hapo.
Even the devil who has come to try him knows where he is trying.
Hata huyo shetani mwenye alikuja kumjaribu alijua ako wapi.
Glory to Jesus Christ. So I'm sure with the devil because I know who I am towards him.
Utukufu kwa Yesu. Sasa ako na hakika na huyo shetani sababu anajua yeye ni nani.
Because I'm reading and referring and meditating on the word.
Kwa sababu anasoma na anaangalia na tena ananena juu zao.
Glory to Jesus Christ. So even if you are good at in memory,
Utukufu kwa Yesu Kristo. Sasa hata kama wewe uko sawa kwa kukumbuka,
that your memory is that sharp,
hata kama kukumbuka kwako iko sawa, inafaa unene juu kwa yale umefunzwa, na inafaa uziangalie,
you need to meditate in what you had been taught. And you need to refer. You have to do references of what you had been taught.
inafaa uangalie kwa yale kitu umefunzwa.
So when exams comes ahead of you, so long as you meet that exams, you are sure of what kind of word to apply.
Mtihani ikikuja mbele yako, ukikutana na mtihani, uko na hakika kwa jambo inafaa uziangalie.
Because from scriptures we are given several words to apply when we are being tempted.
Kwa sababu kwa Biblia tuko na maandishi mingi tunaweza kuwa tukiweka kama tumejaribiwa.
That's why Jesus said it is written.
Hiyo ndio sababu Yesu akasema imenakiliwa.
And the devil, when it comes to attack you, he knows that it is written.
Na maadui ama shetani wakikuja kukutana na wewe wanajua zimeandikwa.
And he is sure that you are not sure with what it is Written.
Na yeye pia ako na hakika wewe pia hujakuwa na amani na imani kwa kitu imenakiliwa.
You are not eloquent with what is written.
Hauko na hakika kwa kitu imeandikwa.
So he will tell you written because he knows you don't know what is written.
Atakueleza ya kwamba imeandikwa sababu hujui.
Glory to Jesus Christ. We need to write down what we are taught.
Utukufu kwa Yesu. Inafaa tuziandike vitu tumefunzwa.
Even if you write a scripture, you put a exclamation on it.
Hata ukisoma kwa kitabu ni lazima unaweza chora kitu
Or you put a word for that reference.
ama unaandika pahali kwa hilo neno.
Imagine even to pastors.
Hata kwa mapasta
We are taught to put I hope you would always see papers within my books.
wamefunzwa jinsi wanapanga kazi zao. Ukitazama yake utaona makaratasi.
We are taught that once you read, you put something for reference.
Huwa wanafunzwa ya kwamba ukisoma unaweka kitu ili utaenda kuangalia.
If you go through my Bible, there Luo Bible,
Ukitazama ile Biblia yake ya Kijaluo, hata hii pia
even if you go through this one, you will see me, you will see myself marking down and putting some remarks on them.
utapata ya kwamba anaandika akiweka alama chini.
Why am I doing that?
Kwa sababu gani anafanya hivyo?
For a quick reference.
Ili akizitaka anaangalia kwa haraka.
Even if I'm sleeping, if I dream of it, I know how to get it very quick.
Hata kama alikuwa akilala akiota, anajua kwenye atazipata.
Even if somebody asks me something concerning that the scripture,
Na hata mtu akimuuliza kitu inalingana na hiyo maandishi, ataenda kwa hilo kitabu na atapata kwa haraka.
I will go into that book and get it very quickly. So let us keep ourselves with the notebook,
Tujiweke na kila wakati tujipate na kitabu na kalamu
with the pens, and the Bible also.
na Biblia pia.
For sure, I've walked to several homes.
Kwa hakika ametembea kwa maboma tofauti.
I've gone to some homes whereby they're being haunted.
Ametembea kwa boma zingine zenye watu wamelaaniwa.
And I found another home, the Bible was placed in every room of the house.
Na unapata boma ingine Biblia iliwekwa kwa kila room.
Every room there is a Bible.
Kwa kila nyumba iko na Biblia.
Every bed there is a Bible.
Kwa kila kitanda kuna Biblia.
And some are sleeping with the Bible on their heads.
Wengine walikuwa wakilala na Biblia kwa kichwa zao.
And some will walk with the Bible even into toilets.
Wengine walikuwa wakitembea na Biblia wakienda kwa choo kwa sababu wamelaaniwa.
Because they are being haunted. Imagine to that scenario where somebody is being haunted, but he knows that there is something in the Bible that can help him to go through.
Unajua hiyo wakati yenye mtu amelaaniwa, lakini anajua kuna jambo kwa Biblia inaweza kumsaidia.
So even though he may not know that it is written,
Hata kama hawezi jua imenakiliwa, lakini ameamini imeandikwa.
but he believes it is written. So he cannot speak of it, but will carry it with it.
Hawezi ongea juu yake, lakini ameibeba.
So they're using Bible as a harm.
Wamebeba Biblia kama silaha.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
For sure, there is a word here which is a living word.
Ya ukweli kuna jambo hapa ama neno hapo yenye inaishi.
It is not a novel.
Si kitabu za kusoma.
Glory to Jesus Christ. We had some novels written by Chinua Achebe.
Tukufu kwa Yesu Kristo. Tuko na vitabu zingine zimeandikwa na Chinua Achebe.
We used to read those storybooks.
Walikuwa wakisoma hizo vitabu.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
And there are many, many of storybooks.
Na ziko mingi sana.
We call it novels.
Wanaziita kivitabu cha kusoma.
But this one is not a novel.
Lakini hii si kitabu cha kusoma.
This is a living word.
Hii ni neno ya uhai.
Glory to Jesus Christ. It is that powerful.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Iko na nguvu hivyo.
In your house, there must be a place where you are placing your Bible.
Kwa nyumba yako yafaa kuna pahali umeweka Biblia yako.
And that should be your altar.
Na hiyo inafaa ikuwe pahali pako pa kuomba.
Whenever you want to speak to God, go to that place.
Taka kunena na Mungu, enda hapo.
You will get the presence of God available in the place.
Utapata uwepo wa Mungu kama iko hapo.
There's no day you will go there or any hour you going there
Hakuna siku utaenda hapo
and getting a presence of God not available.
na upate kukosa uwepo wa Mungu hapo.
Every time you will go there, you will get the presence of God.
Kila wakati ukienda hapo utapata uwepo wa Mungu.
And by moment if you go there, you will feel like praying.
Na wakati utaenda hapo utakuwa unaishi kuomba.
And you feel some powers raining upon you.
Utakuwa unaishi kama kuna nguvu zinakutembelea.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Because the presence of the Lord is there.
Kwa sababu uwepo wa Mungu iko hapo.
And keep that place holy.
Weke hapo kuwe pali safi.
Keep that place holy.
Weke hapo ikuwe pali safi.
Because this is a holy Bible.
Sababu Biblia ni safi.
Wherever you put it, let it be holy.
Popote unayoweka weka ikuwe sawa.
And keep the place clean.
Na uweke Ukiwe sawa, kwa sababu neno iko sawa ndani yake.
Because the words are clean in this Bible. It is a living word.
Hiyo ni neno ya uhai.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
I want you to know something today.
Anataka ujue kitu leo.
Even if you read here from Genesis chapter 1
Hata ukisoma hapa, usome kutoka kwa Mwanzo mpaka kitabu ya Revelation 22,
to Revelation chapter 22, there was no day the devil was killed.
hakuna wakati ama hakuna siku shetani aliuawa.
Nowhere is written that God killed the devil.
Hakuna popote iliandikwa Mungu akaua shetani,
Or not written that Jesus Christ killed the devil.
ama imenakiliwa ya kwamba Yesu Kristo akaua shetani, ama wafuasi wa Yesu wakaua shetani, ama wanabii wa Yesu wakaua shetani.
Or the disciples of Jesus killed the devil. Or the prophets of the Lord killed the devil. There's something you should know there.
Kitu inafaa ujue hapo,
That the devil had not been killed.
shetani hajauawa,
They are ever available.
wako kila mara.
That's why Peter says
Hiyo ndio sababu Petero akasema, ukisoma kwa Petero ya kwanza 5,
in 1 Peter chapter 5 that they are roaming around the gates.
wanatembea popote,
They are roaming around the gates,
wanatembea kwa kila lango, wakitafuta ni nani watashika.
looking for who to devour on. You see, you are sleeping and you are not that careful of the devil.
Unajua unalala na hujakuwa careful, shetani yuko.
You don't mind having a weapon against it.
Hujali kukuwa na silaha ya kuzuia,
You don't want even to sharpen your weapon.
hutaki kunoa silaha yako.
As we teach you, the weapon must be sharpened.
Ukifunzwa ya kwamba lazima unoe silaha yako,
If we are teaching and weapons will remain blind, then which means you are not being taught.
na kama silaha yako haiko sawa, kumaanisha ufunzwe.
Let the teachings from the scriptures, a living word,
Wacha mafunzo kutoka kwa Biblia ikuwe uhai
be a grinder whereby you are sharpening yourself towards the enemy.
na ikuwe kwenye unanoa silaha yako.
That you are sharpening your weapon against the devil's weapon.
Wakati unanoa silaha yako kupitia kuzuia maadui,
Because there's nowhere written that the one time the devil was killed.
hakuna popote imenakiliwa ya kwamba shetani iliuawa.
Even in the land of the living, when Jesus came in person.
Hata hapa kwa ulimwengu Yesu akaja kama binadamu.
Jesus came in person in the land of the living.
Yesu akaja peke yake kwa ulimwengu.
And throughout his ministry, there's no day he killed the devil.
Na kila wakati akiwa ulimwengu hakuna kwenye aliua shetani.
He has power to rebuke them and to drive them away.
Alikuwa na nguvu za kuitoa na kufukuza mradi.
And that's the power that we are given.
Na hilo ndio nguvu wamepewa.
There's no day we kill the devil and myself.
Hakuna siku wanaua shetani, lakini wanazitoa ndani.
But we drive them away because we are ordered. Jesus taught us to drive them away.
Yesu akawafunza jinsi ya kuzitoa.
Glory to Jesus Christ. So there's no day that I shall go deep sleep because the devil is asleep.
Utukufu kwa Yesu. Hakuna siku ili yenye utapata hata shetani wamelala.
There's no day I shall be sleeping because the devil was killed.
Hakuna siku atapata kulala sababu shetani aliuawa.
The only what Jesus did to drive them away.
Wanasema wanafanya vitu Yesu aliwafunza watoe shetani.
And wherever they met with Jesus,
Na popote walikuwa wakikutana na Yesu, alikuwa anaplead na Yesu Kristo ili wasimaliziwe.
they will plead with Jesus Christ not to finish them. They will plead and plead with Jesus.
Walikuwa wanaomba Yesu Kristo, wanakujua wewe mwana wa binadamu, tunakujua wewe ni mwana wa Mungu, na wewe utuambie kwamba na hutatuharibu.
We know you, Son of Man. We know you, Son of God. Promise us that you will not destroy us. But Jesus will drive them away.
Yesu angeweza kuwatoa, na wangeweza kuuliza Yesu,
And they will ask Jesus, drive us into the pits.
ututoe tuende ndani ya nguruwe.
And then they rushed to the sea.
Na walienda ndani ya nguruwe zikatumbukiza ndani ya maji, hawakukufa.
But they were not dead. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Even if you go to sea, so late,
Hata ukienda baharini,
at times you will get the some sound whereby you don't understand.
saa zingine utasikia sauti zingine usielewi.
Even those son of men who takes their night throughout over the sea or the lakes.
Na hata wale wenye wanaishi pale kwa bahari,
Those who are fishing.
wale wenye wanatega samaki,
If you can have a story with them, they will tell you.
kama utakuwa na hadithi nao watakueleza.
There was a time we were somewhere,
Kuna wakati walikuwa pahali
and it was full of flood.
na ilikuwa na matope zaidi.
I was with the late brother Alex Ondijo.
Alikuwa na ndugu mwenye alishatuacha Alex Ondijo,
Then we had some fightings on top of waters.
na wakasikia ni kama kuna vita juu ya maji,
And then I can see as if they're splashing water onto their hair.
na alikuwa anaona ni kama zina Inua maji juu,
And they're fighting.
na ni kama wanapigana.
Then I asked Alex.
Na akauliza Alex, alikuwa mdogo, na akauliza ni nini hayo?
I was young by then. Alex, what is that? He told me, never ask of that.
Akaambia usiwahi jaribu kuuliza hayo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
They are there on seas.
Wako ndani ya bahari, ziko kwa bahari, ziko kwa mtoni.
And they're on the lakes. Even they're on rivers. Even those who like washing themselves from bathing on the river.
Wale wenye wanapenda kuoga kwa mtoni, na au kuna queens hapo ndani,
They are queens of the river. And they are the queens of the lakes.
na au pia ndio viongozi wa bahari, nao ndio viongozi wa maji.
And they are queens of the sea. So I came to realize that when I was saved.
Alikuja akagundua hayo kama ameokoka.
In this ministry, I came to realize that.
Kwa hii safari amekuja kugundua hayo.
That when we drive some of them, they introduce themselves as the queens.
Kama wanazitoa wanataja majina zao wakipiga makelele,
So they introduce themselves as queen of the river.
na wanajiita wafalme wa mtoni, zingine ni wafalme wa bahari.
Some are queens of the sea. So they are not dead.
Hazijakufa.
The evils are not dead.
Mashetani hawajakufa.
For you to be relaxed.
Ili ukae ukisubaha.
Evils are not dead.
Mashetani hawajakufa.
For you to relax as if they are dead.
Ili ukae ukisubaa ni kama shetani wamekufa.
I want to tell you this several times.
Anataka kukueleza hili.
That evil spirits are not dead.
Mashetani hawajakufa.
They are still roaming their life.
Wanatembea na wako wazima.
That's why we had to be given the word
Hiyo ndio sababu lazima tupewe neno
to use as a sword against them.
ili tutumie kama silaha.
The evils are not dead.
Mashetani hawajakufa.
They are roaming around to devour you.
Zinatembea kila pahali ili wakutege.
You should be awake, alert, and attentive.
Inafaa ukuwe umesimama na ukuwe ukiona.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
There's no day that they were killed.
Hakuna siku mashetani waliuawa.
So if you've been reluctant, please change it from today.
Kama umekuwa ukisubaa, tafadhali wachana nayo.
That's why we were taught about the battle.
Ndio sababu tumefunzwa kuhusu vita
From the book of Ephesians chapter 6.
kupitia kitabu ya Efeso 6.
We are taught about the battle from verse 10.
Tumefunzwa vita kutoka hapo 10.
The kind of battle that we are battling on.
Ni vita gani tunakuwa tukipiga?
It is a battle of evil spirits because they were not dead.
Ni vita ya maadui, kwa sababu hasikukufa.
That's why we are taught to arm ourselves with weapons
Hiyo ndio sababu tunaambiwa tubebe silaha zetu kwa juu yao, kwa sababu wako hawajakufa.
against them, because they are existing. They are not dead. We are only given power against them.
Sisi tumepewa nguvu juu yao.
That's why we are given power.
Hiyo ndio sababu tumepewa nguvu.
If they could have died, then Jesus Christ would have not given us that power.
Shetani wangekuwa wamekufa, hata Yesu Kristo angetupea hizo nguvu.
We are given that power because they are existing.
Tumepewa hilo nguvu kwa sababu wako.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
So change it from today.
Sasa badilika leo.
If you're coming to church without a notebook, if you're coming to church without a pen, if you're living a life without a Bible,
Kama unakuja kanisani bila kitabu, kama unakuja bila kalamu, kama unaishi maisha yako bila Biblia, enda utafute Biblia.
go and look for the Bible. The Bibles are there, you will get them.
Biblia ziko, utazipata.
Glory to Jesus Christ. For you to be armed,
Tukufu kwa Yesu Kristo. Ili ukuwe na silaha,
and you can do your quick references,
unaweza enda ukitaangalia,
and to be eloquent with the word.
na wewe pia ukuwe na ukiamini neno.
Glory to Jesus Christ. I want to talk about faith.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Anataka kuongea kuhusu imani.
So I'm going through faith.
Anaenda kupitia ndani ya imani.
Glory to Jesus Christ. You know, faith will make you defeat the evil spirit.
Utukufu wa Yesu Kristo. Imani itafanya ushinde shetani.
You may read, but if you don't apply faith, it will not work.
Unaweza soma lakini usipoweka imani hakuna.
You may read and read the scriptures.
Unaweza soma na usome mengi.
You may pray and pray and pray.
Unaweza omba na uombe zaidi, lakini usipoweka imani haitatenda.
But if you don't apply faith, it will not work. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
You must have the faith.
Ni lazima kuwe na imani.
What is this faith?
Hii ni imani ni nini?
What is this faith?
Imani ni nini?
I put it as an existence.
Anaiweka kwa kitu yenye ipo
That's something you insist on.
na kitu umeamua ya kwamba Hujaiona
Even though it is not Seen, but you are sure of having it.
na uko na hakika utaipata.
When people are saying that you don't have,
Na watu wanasema hauna,
you say, God made me, I have it.
na wewe unasema Mungu niweke niipate.
My God is my silent listener.
Mungu wangu ni yule mwenye ananisikia, yeye ni yule mwenye ananipea, yule ni mwenye ananifunika.
He is my provider. He is my defender. I know who he is.
Najua yeye ni nani, yeye yule yupo, kwa sababu amesema atanipea.
He exists. For he said he will provide to me. By faith we shall have it.
Kupitia imani nitakuwa nayo, na yeye anakuwa anaweka, inakuwa, itakuja kupita.
If you insist on that, then it will come to pass. So faith is unique.
Imani ni kitu tofauti,
Like some madness.
ni kama yule mwenye kichwa chake ni mbaya.
So somebody will say that for sure.
Mwingine anasema ya ukweli, hata kama anaongea hili ni nini na nini ni yako nayo,
Even if he's talking to what is it? And what does she have? Even if I go there, what will I see?
na hata nikienda pale nitapata nini?
Even though she's saying that she's not sick, but I can see she's sick.
Hata kama anasema yeye si mgonjwa, lakini naona ni mgonjwa.
Hallelujah.
Amen.
So faith is such a thing.
Imani ni kitu kama hayo, unaiweka kwa vitendo na unaamua ya kwamba Yesu Kristo akaja.
You applied it by insisted that Jesus Christ came. Jesus Christ came.
Yesu Kristo alikuja, alikuwa akasulubishwa, akafa na akazikwa na akafufuka.
He was crucified. He died. He was buried. And he resurrected. He was lifted up.
Kama ameinuliwa juu, ameketi kwa kiti chake cha Baba, bado anaomba sababu yako, kwa sababu ukafunza, ukasoma na ukarudi kusoma, na kupitia imani na ukaiweka kwa vitendo, na nitakuweka yule mwenye uko.
And is seated on the right hand of the God, interceding on your behalf. Because you are taught, you read, you believe, by faith, you applied it, and had made you who you are. Hallelujah. There's no shop where we can buy salvation.
Haleluya. Hakuna soko ama duka kwenye tutanunua wokovu.
There's no shop we can buy even Holy Ghost.
Hakuna duka kwenye tutanunua Roho Mtakatifu.
By faith we ask and we receive.
Kupitia imani tunauliza na tunapata.
By faith we seek salvation and we receive.
Kupitia imani tunauliza wokovu
And we believe in our soul that we receive it.
na tumeamini kwa roho yetu tumeipata.
Even if we can look at our life, we can testify.
Hata ukitazama maisha yetu utatoa ushuhuda.
But for sure, the salvation that I looked for, that salvation I cried of, the salvation I wanted, I'm sure it is within my soul.
Kwa ukweli ndio imani tumekuwa tukitafuta. Ndio imani nimekuwa nikitafuta. Na imani nilikuwa nakitafuta. Na iko hakika iko ndani ya roho yangu.
Because the production out of you
Kwa sababu kwa vitendo zako unatoa.
will prove what you are.
Na itatoa yale wewe ni mtu aina gani.
So by faith you understand.
Kupitia imani utaelewa.
By faith you apply
Kupitia imani unaweka kwa vitendo.
upon every war against you.
Na utashinda vita zote mbele yako.
By believing and trusting in that application of faith, it will come to pass.
Na ukiamini ya kwamba na kwa yale umeweka kwa vitendo itakuja kupita.
Glory to Jesus Christ. I want to talk of something to do with faith that happened one day to the sick.
Tukufu kwa Yesu Kristo. Anataka kunena kuhusu jambo yale ilitendeka siku moja kwa yule mgonjwa.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We'll get that from the book of Luke.
Utapata kwa kitabu cha Luka.
We'll get that from the book of Luke chapter 2. Mark.
Utapata kwa kitabu cha Mariko 2.
Let us go to book of Mark chapter 2. Mark chapter 2.
Mariko 2.
It is in the book of Luke, but I want to use the Luke of Mark.
Iko kwa kitabu cha Luka, lakini tutatumia kitabu cha Mariko.
So I only use the book of Mark, but it is within Matthew, Mark, Luke, and John is there.
Na iko kwa kitabu cha Mathayo, Yohana na Mariko.
So I'll be using the book of Mark chapter 2.
Atatumia ilo kitabu cha Mariko 2.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Here comes a paralytic person.
Na yule ni yule mwenye alikuwa kilema.
He was a paralytic person.
Yeye alijua yeye ni kilema.
In Luo, we call it a tany. Glory to Jesus.
Kidholuo tunaita atany.
A tany. So it happens one day
Na ikatendeka siku moja
that when Jesus was having a congregation,
wakati Yesu alikuwa na umati,
from chapter 1, I read, from verse 1 I read.
atasoma kwa mwanzo.
Mark chapter 2 from verse 1, I'll read it up to 12. A few days later, when Jesus again entered Capernaum, the people heard that he had come home. So many are gathered that there was no room left, not even outside the door. He preached the word to them. Some men came, bringing to him a paralytic carried by four of them. Since they could not get him to Jesus because of the crowd, They made an opening in the roof above Jesus. And after dragging through it, lowered the mat the paralyzed person, the paralyzed man was lying on. After digging through it, lowered the mat the paralyzed man was lying on. They removed the roof,
Walitoa mabati
but the paralyzed man was carried on the mat.
na yule akabebwa kwa jamvi.
So they had to remove the roof and lower,
Ilifaa walienda wakatoa juu na wakamweka chini na jamvi,
because Jesus was standing in front of people.
kwa sababu Yesu alisimama mbele ya watu mati.
But the Bible says the room was full with multitude of people.
Biblia yaeleza ya kwamba nyumba ilikuwa imejaa na wengi,
But found some four men
na wakapata wengine wanaume wanne wenye walikuwa na imani zaidi.
with a greater faith. And they had a paralyzed person.
Walikuwa na yule kilema.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
They had a paralyzed person that they wanted Jesus to heal for them.
Walikuwa na yule kilema. Walikuwa wanataka Yesu apate kumponya.
So they have something to be done to them.
Walikuwa na kitu wafanyiwe,
So they insisted that they must meet Jesus.
na wakaamua ya kwamba lazima waone Yesu.
We've carried this from our homes to the place,
Tulibeba huyu kutoka kwetu mpaka hapa,
and we cannot go back with this person again.
lakini hatuwezi rudi naye tena.
We came carrying him
Tulikuja tukimbeba tu kwa Yesu Kristo.
to Jesus Christ. So we cannot enter because people are many.
Hatuwezi ingia sababu watu ni wengi.
Hallelujah. We will not go back again with this heavy load.
Haleluya. Hatutarudi tena na hii mzigo.
This load must remain to Jesus because they were applying faith.
Mzigo lazima ibakie Yesu, kwa sababu walikuwa wameweka imani.
That is a faith beyond hindrance.
Hilo ni imani ile huwezi sikia.
A faith beyond hindrance.
Ile ni imani yenye haiwezi zuiwa.
Whereby even people are many, you don't mind.
Na hata kama watu ni wengi hujali.
What you want is what you want.
Yale kitu unataka ndio unataka.
Because I came to him to do it to me.
Sababu nilikuja kwake ili anitendee.
What I want is what I want.
Yale nataka ndio nataka.
I will not go back with this load again.
Sitarudi tena na ili mzigo.
Enough is enough today.
Imetosha, imetosha leo.
We've been missing even sleeps.
Tumekuwa tunakosa usingizi.
We've been missing good peace because of this paralyzed man.
Tumekuwa tunakosa amani kwa sababu ya huyu kilema.
We will not go back with him again, but we'll hand over him to Jesus.
Hatutarudi na yeye tena. Lakini tutapatia Yesu leo.
No matter what is happening.
Hata kama ni nini yatatendeka.
They never ask the owner of the room.
Hawangeweza kuuliza mwenye nyumba.
They never ask of him.
Hawangeweza kuuliza ni nani.
They never ask the owner of the house.
Wangeweza kuuliza mwenye nyumba.
That shall we go onto a roof and remove some sheets for us to lower this load to Jesus?
Hiyo ni silaha ya juu. Na wakatoa mabati ili watoe jamvi na mzigo kwa Yesu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. A faith beyond hindrance.
Haleluya. Na ile ni imani kupitia zaidi.
Even though there is a hindrance,
Hata kama kuna vizuizi, ukiona huwezi pata kitu na wewe umebeba mzigo, nataka Yesu achukue mzigo.
if you see you cannot get something and you are heavy loaded, you want to be unloaded by Jesus Christ. There is a faith beyond hindrance that you can apply as these four men applied it.
Kuna ile imani yenye iko zaidi unaweza weka kwa kitendo. Jinsi hao wanaume wanne waliweka, wakasema tutarudi na mzigo.
They said, we will not go back with this load. Even though it has been heavy to us, we cannot have even a sleep.
Kama imekuwa mzigo kwetu, huwezi lala.
For us, we will struggle alone with him to reach him before Jesus.
Tumekuwa tukiteseka kwa muda na ili kwake wafike kwa Yesu.
But now we cannot reach Jesus.
Lakini leo hatuwezi kufikia Yesu, na hawezi pata nafasi ya kufikia Yesu, hawataweza kufikia Yesu.
We will not hesitate to reach Jesus. We won't hesitate to reach Jesus. We will go on top of the roof.
Na wakaenda juu ya mabati na wakatoa mabati.
I will take off the roof. After taking off the roof from where Jesus stands, we will lower him to Jesus.
Baada ya kutoa mabati pale kwenye Yesu alikuwa, tutamteremsha kwa jamvi, sababu najua kuna mwenye atazuia, kuna mwenye atasimama kinyume chetu.
Because we know nobody can hinder us. There's none who can stand against us. We will lower it there. Let them take it off of them.
Tutamteremsha leo. Wacha tuwamchukue hapo, hatutajali ni nani anagusa, haijalishi ni kitu tunataka, hilo ndio kitu itajali.
We won't mind who is touching. What matters is what we want. That is what matters with us. What we have and what we want from Jesus Christ.
Yale tuko nayo na wale tunataka kwake Yesu Kristo, chochote tunataka, hilo ndio kitu inajali.
Whatever we want, that is what matters to us. No matter who's complaining.
Hatujali ni nani atakuwa akiongea.
We don't tell them to be many there.
Hatukuwaambia kwamba wakuwe wengi.
We never advised them to be many there.
Hatukuwaelezea kwamba wakuwe wengi.
They don't want even to understand that they also have.
Hatutaki hata kujua.
They never wanted to understand if those people have some prayer requests.
Hawangetaka kujua chochote.
They never wanted to listen to that.
Hawangetaka kusikia.
That they also have a prayer items.
Au pia walikuwa na maombi yao na wanataka kukutana na Yesu.
And they are worthy to meet Jesus. They never bothered about that. And that is faith.
Hawangeweza kujali. Na hiyo ni imani.
Faith never bothered.
Imani ya Yesu jali.
But I'm angry.
Sasa niko njaa.
I need.
Nataka.
And there's so many people who are online.
Na pia watu wengi wako kwa laini.
So let me just go back because many people are many.
Wacha tu nirudi sababu watu ni wengi.
I go back with my anger because people are many.
Wacha tu nirudi na njaa yangu kwa sababu watu ni wengi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
That is not faith, but that is cowardness.
Hiyo si imani. Hiyo ni ya kuoga.
With the faith, even if it's impossible,
Na hata kama kitu ni ngumu kwa imani, na unasema yawezekana, na walisema haiwezekani, na wewe unasema yawezekana.
you say it is very possible. They say it is impossible. You say it is very possible. They say it will not happen to you.
Wanasema itafanyika kwako, lakini wewe unasema yametendeka.
You see it has been done to me. They say you don't have it. You say it has been given to me.
Wanasema una, na wewe unasema nimepewa.
You say you are lacking.
Unasema nimekosa, unasema niko nayo, sababu Yesu amenipea.
And you say I have it. Because Jesus has given it to me. You say that I have.
Nasema niko nayo, nimekuwa nataka na narudi nayo, na haijali, haijalishi wote wanakuwa kinyume yangu, haijalishi wote wanitaki, haijalishi wote wananizuia, lazima nifike kwa Yesu, lazima nifike kwa Yesu.
I possess it. I'm going back with it. It doesn't matter. It doesn't matter. Those who are against me. It doesn't matter. Those who hate me. It doesn't matter. Those who are blocking me. I must reach Jesus. I must reach Jesus. They say that we will not go back with this person.
Walisema hawatarudi naye tena, lakini nitapelekea Yesu.
But we'll take it to Jesus. The Bible says from verse 3 that some men came, bringing to him a paralytic carried by four of them.
Biblia yasema hapo 3.
Since they could not get him to Jesus because of the crowd, they made an opening on the roof above Jesus, where Jesus, direct above Jesus. They opened the roof above Jesus, direct where Jesus is. Lenga your prayer, please. Focus on your prayer, where to hit. Hallelujah.
Amen.
Because they knew where to hit. So they had just opened the roof direct where Jesus stood.
Ilibidi watoe mabati juu ya nyumba.
And after digging through it, lowered the mat the paralyzed man was lying on. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic person, "Son, your sins are forgiven." Glory to Jesus Christ.
Amen.
Jesus saw the faith that they applied.
Yesu akaona imani walikuwa nayo.
And you know, Jesus never talked to them.
Yesu hawakumwaongelea.
Jesus never addressed them.
Yesu hawakuongea nao.
But he shows the faith that they are having.
Lakini akaona imani yenye walikuwa nayo.
They said the faith of receiving.
Imani ya kupokea.
Then they talk about Jesus talked to the person.
Na Yesu akaongelesha yule kilema.
The paralytic person, Jesus now talked to him.
Sasa Yesu anaongelesha yule kilema.
He called the paralytic person, "Son,
Akamuita ya kwamba mwanangu, dhambi zako umesamehewa.
your sins are forgiven. Your sins are forgiven."
Dhambi zako umesamehewa.
Out of the faith of those who carried the load to Jesus.
Kupitia imani yenye wale walibeba ile mzigo kwa Yesu.
Now some teachers of the law
Na wale walimu walikuwa wakiketi hapo.
were sitting there thinking to themselves, why does this fellow talk like that?
Walikuwa wanajiuliza kwa maisha yao, kwa nini huyu anaongea hivi?
Why is Jesus talking that way?
Mbona Yesu anaongea hivyo?
He's blasphemy. He is blasphemy. Who can forgive sin but God alone? They are talking themselves
Walikuwa wakinena kati yao kwa sababu walikuwa wamejaa na mioyo, hawakuwa kwa roho.
because they are full of the flesh. They were not in spirit. So they see what Jesus is doing as a blasphemy.
Walikuwa wanaona kitu Yesu anafanya haifai, na hawakuwa na imani hiyo inafaa ni ya Mungu.
That have a blasphemy to God. Immediately Jesus knew in his spirit that this was what they were thinking in their hearts. Jesus knew what they were thinking in their heart.
Na Yesu akajua kitu walikuwa wakifikiria kwa roho zao, na akawaambia,
And he said to them, why are you thinking of things, of these things?
kwa nini mnakumbuka hayo?
Why are you thinking of these things?
Mbona mnakumbuka hayo?
Which is easier to say to the paralytic,
Yenye ni rahisi ili waeleze yule kilema,
your sins are forgiven, or to say, get up, take your mat and walk.
dhambi zako umesamehewa, na kusema amka, chukua jambi yako utembee.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
What matters is the word from the tongue of Jesus.
Yale inajali ni neno kutoka kwa ulimi yake Yesu.
He knows what your enemy is talking of you.
Anajua yote yenye maadui ama maadui yako wananena juu yako.
Even though they are talking far from you, but God, Jesus Christ's spirit is spiritual is there with them.
Hata kama wanaokuongelea kwa umbali, lakini Yesu Kristo anawasikia.
That's why Jesus said, why are you thinking?
Hiyo ndio sababu Yesu akasema, kwa nini mnafikiria?
Why are you thinking? Why are you thinking this?
Kwa nini mnafikiria hii?
Why are you thinking these things?
Mbona mnafikiria hayo?
Which is easier to say to the paralytic, your sins are forgiven.
Hii yenye ni rahisi. Akaeleza yule kilema, dhambi zako umesamehewa.
But what is that easy?
Na ni nini hayo rahisi?
To tell the sick that your sins are forgiven.
Kuambia mgonjwa yale dhambi zako umesamehewa,
Or to say, get up, take your mat and walk.
ama kumweleza ya kwamba chukua jambi yako na uinuke utembee.
Hallelujah. That is what matters to the needy.
Amen. Hayo ndio kitu inajali kwa yule mwenye anahitaji.
By application of faith, there is a result afterwards.
Na kuweka imani. Kuna jibu baadaye.
And the result is, your sins are forgiven.
Na jibu ni ya kwamba dhambi zako umesamehewa.
Rise up, take your mat and walk.
Inuka, chukua jambi yako na utembee.
Glory to Jesus Christ. He said in verse 10, but that you may know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Do you may know? Glory to Jesus Christ.
Unaweza pata kujua.
So if you don't apply faith,
Usipoweka imani,
then you are denying Jesus his right.
unazuia Yesu.
Why denying Jesus' personal right?
Kwa nini unazuia Yesu?
Because when Jesus takes his course
Kwa sababu Yesu akichukua upande wake
as a solution, a solvent to your problem,
na akuwe suluhisho ya shida zetu, na imenakuliwa hapo kwa 10.
then he said in verse 10, but that you may know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins. He said to the paralytic, I tell you, get up, take your mat, and go home. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
The faith beyond hindrance.
Imani yenye iko kinyume, iko mingi zaidi.
A faith beyond hindrance.
Imani yenye iko zaidi.
He told the paralytic, I tell you, get up, take your mat and go home.
Akaambia yule kilema ya kwamba chukua, inuka, chukua jambi yako na uende.
That is an order.
Hiyo ilikuwa ni oda.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
That is order after your faith.
Hilo ni oda ya imani yako.
So you first apply faith,
Ya kwanza weka imani,
and then a command of solutions comes afterward.
alafu utapata jibu zinakuja baadaye.
I'm reading another book very fast from Luke.
Anasoma kitabu ingine kwa Luka.
I'm reading from Luke chapter 4.
Luka 4.
I'll be reading without translation, Luke chapter 4, from verse 31 to 37. Then he went down to Capernaum, a town in Galilee, and on the Sabbath began to teach the people. They were amazed at his teaching because his message had authority. The message of Jesus Christ had authority. In the synagogue, there was a man possessed by a demon. In that synagogue, there was a man possessed by a demon, an evil spirit. He cried out to the top of his voice, "Ha! What do you want with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God." And then Jesus said, "Be quiet." Stanley. Be quiet, Jesus said sternly. "Come out of him," Jesus ordered. Then the demon threw the man down before them all and come out without injuring him. All the people were amazed and said to each other, "What is this teaching? With authority and power he gives orders to evil spirits, And they come out. And the news about him spread throughout the surrounding area. Glory to Jesus Christ. This happened in the town of Capernaum,
Na ili ilitendeka pale Kapernaum, hapo kwenye inaitwa Galili.
at the town called Galilee. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
I thought when we began from our first teacher
Alifunza kwa mwalimu wetu wa kwanza tukianza,
that Jesus has power over the evil spirit.
Yesu ako na nguvu juu ya maadui mashetani.
Even if evil spirit will complain that it is written,
Hata kama mashetani watakuwa wakisema imeandikwa, au pia ya kwamba ya kweli watasema imeandikwa.
they will also lament that it is written. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
But Jesus also insists that it was written
Na Yesu Kristo alisema ya kwamba imenakiliwa, na wakawaeleza ya kwamba msijaribu, sababu Mungu ni Mungu wetu.
and ordered them not to attempt the Lord their God. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So we thought that evil spirit, they were not killed.
Na tumefunzwa ya kwamba mashetani hawakuuawa,
That they are still existing.
bado wapo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
But what matters is your faith that you applied against them.
Na hata kama wengine bado wako na hakika juu yao na yale umefunzwa na kama silaha kuziua.
And what you've been taught as a sword against them. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
What you are taught as a sword against them.
Na yale umefunzwa kama silaha,
Then Jesus found himself at Capernaum, in the city called Galilee.
na Yesu akaenda pale Kapernaum, pale Galili.
Hallelujah.
Haleluya.
Where Jesus was at the synagogue.
Kwenye Yesu alikuwa pale kwa sinagogi,
There was an evil possessed person.
na walikuwa wameingiliwa na huyo mtu alikuwa ameingiliwa na shetani.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
He was an evil possessed person.
Alikuwa ameingiliwa na mashetani, alikuwa katikati ya waumini,
Was in the midst of the crowd. Then they came up by themselves.
na zikakuja peke yao, na Yesu hakuwa anawaongelesha, lakini wakaishi uwepo wa Yesu.
And Jesus was not speaking to them. But they felt the presence of Jesus. Hallelujah. When Jesus Christ is in you, the evil will feel the presence.
Utukufu kwa Yesu. Wakati Yesu ako ndani yako, hata maadui wenye wako ndani yako, yale neno yenye iko uhai ndani yako, maadui wataishi hiyo uwepo wa Yesu.
When that living word is in you, the evil spirit will feel your presence. Glory to Jesus Christ. The Bible says that they came out there by themselves.
Utukufu kwa Yesu. Biblia yaeleza walikuja tu peke yao, walitoka wakipiga kelele na wakauliza Yesu Kristo, akasema, wewe ni mwana wa anaishi, kwa nini unataka kutufunika kama wakati wetu bado?
They came out saying, we know you, Jesus Christ, Son of living God. Why do you want to clear us before our time? But Jesus ordered them to go dormant and loose.
Na Yesu akawaambia wanyamaze na watoke.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
When you have the word, you must have a faith.
Wakati uko na neno, ni lazima uwe na imani.
Don't have a word without a faith.
Usikuwe na neno bila imani.
Whatever you have, it's your salvation.
Chochote uko nayo wewe, endelea na hiyo imani ndani yako.
Have the faith in it. Whatever you are reading, have the faith in it.
Chochote unasoma, weka imani ndani yake.
Whatever you be taught, apply faith in it.
Chochote umefunzwa, weka na imani ndani yake.
In every battle you have, apply faith in it.
Kwa kila vita uko nayo, weka imani ndani yake.
Glory to Jesus. The power that is in the word and in the name of Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu. Nguvu yenye iko kwa neno, yenye iko kwa jina la Yesu, ilo nguvu yenye ya Yesu patikana, yenye iko kinyume.
That power is beyond the existence. Beyond the existence. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu.
It is beyond the existence of evil.
Kinyume ya Kristani.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
There is faith beyond the hindrance.
Kuna imani yenye inaweza zuia.
So long as you have that faith beyond the hindrance and you believe in what you have, by faith, you apply.
Ukiwa na imani yenye inaweza zuia na umeamini kwa yale uko nayo kupitia imani, wewe ukaweka kwa imani, na hata maadui wanajua, wakikuja kugundua yale yenye kwa ndani yako ni nguvu, ni kubwa kuwashinda, watakimbia waende, wakaonena peke yao, wanauliza nini unataka, nini unataka kwetu, nini unataka kutumaliza kama wakati wetu bado?
By faith, evil spirits will know. They will come to realize that is in you, which is greater than them. They will dash away. They spoken by themselves. What do you want with us? What do you want from us? Why do you want to clear us before our time? Jesus understood and to order them, to command them, go quiet, get out, out of the passion.
Yesu lazima waje. Na Yesu akawaeleza, wakawaambia, tokeni na mnyamaze, na mtoke mnyamaze, mtoke ndani yake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, apply the faith that you are having.
Uweke imani yenye uko nayo, uweke hiyo imani ya kwa yale umefunzwa, imani kwa yale umesoma, imani ya wokovu yenye umechukua, uweke hiyo imani.
Apply the faith of what you've been taught. The faith of what you've read. The faith of the salvation that you are taken. Apply that faith. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Even though the devils, they are roaming around, but what you possess on your soul will determine your victory.
Hata kama maadui walikuwa wanatembea kila mahali, na yale yenye wanaingilia watu kwa ndani ya roho yako itaonyesha Ushindi wako.
Glory to Jesus Christ. The faith you have in your soul will determine your victory.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Imani uko nayo taeleza ushindi wako.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Work on your faith today.
Fanya kazi kwa imani uko nayo.
Work on your faith today.
Weka kazi kwa imani yako.
Work on your faith today.
Weka kazi kwa imani yako, sababu ni kubwa, kubwa kutoka nguvu kutoka ni kubwa kwa yale yenye iko na shetani.
Because it is bigger than the power of the devil. It is bigger than the existence of evil. Work on your faith today.
Fanya kazi kwa imani yako.
As we are going to pray, we are going to pray.
Kama tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, weka imani yako.
Call on your faith. Revisit your faith.
Wewe rudisha tena imani yako, rudia tena imani yako, rudia tena imani yako.
Revisit your faith. Revisit your faith. As we are going to pray, revisit your faith.
Kama tunaenda kuomba, rudia tena imani yako, weka imani yako ikuwe kubwa, sababu imani iko na nguvu.
Make it big. Because faith is more powerful than the spirit of darkness.
Pitia ile nguvu ya maadui.
The faith is powerful.
Imani iko na nguvu, imani ni kubwa, imani iko na nguvu na ni kama silaha.
The faith is vigorous. The faith is sharper than the sword of evil. The faith is powerful than the power of evil.
Imani ndiyo iko na nguvu kama nguvu ya shetani.
The faith is sharper than the sword of evil.
Imani iko na nguvu kama ile sword ya maadui.
Work on your faith.
Tumikia kwa imani yako, fanya kazi kwa imani yako.
Work on your faith today. Work on your faith today. Work on your faith as we pray.